Okay, nikukaribisha sana Raborn na leo bwana tumekuja kuelezea mashine hii hapa inaitwa double needle. Hii iko Nachi kama kawaida, tunaendelea bado na wale wale Nachi ambao wanapatikana Goba na wanafanya kazi kubwa sana wakiweko hapa hapa Goba. Sasa tunataka tuongelee kwa ufupi hii hapa cherehani inaitwa double needle, yaani ni inatumia sindano hizi mbili. Mashine hii kwanza ina uwezo wa kutumia, yani ni mashine ambayo inashona kawaida, lakini ina uwezo wa kutumia hadi nyuzi tano kwa pamoja, lakini hapa zimefungwa nyuzi tatu. Ukiangalia vitufe vyake vya nyuzi jinsi vilivyojipanga ni moja mbili moja mbili tatu, yani vipo vitano kwa niaba kwamba ya nyuzi tano. Sasa utajua mwenyewe kama utatumia nyuzi tano au utatumia nyuzi tatu au hata mbili, inaweza ikafanya kazi. Sasa hii ni mashine ya viwandani na sio kwa vile ni ya viwandani ndio mtu ashindwe kuwa nayo nyumbani. Hapana, hata nyumbani kwako unaweza ukawa nayo. Inatumia umeme wa kawaida wa majumbani ambao ni wa 220 V na huu ndio muonekano wake kwa ujumla. Ni kama mashine tu zingine za hizi za viwandani. Sasa mashine hii ni kwamba kwa chini hapa unapoangalia chini kuna pedo kama kawaida. Hizi mashine mara nyingi zinakuwa na pedo mbili. Kuna pedo hii hapa na kuna pedo hii. Hii pedo imefungwa nini? Imefungwa nyororo, ni kwa niaba ya kupandisha nini? Ya kupandisha hii hapa. Kwa hiyo nikikanyagia hivi mwenyewe unaona hapa inapanda hapa. Inapanda na kushuka. Kwa hiyo ni kwa niaba ya kupanda na kushuka. Pia pedo hii ni kwa niaba ya mwendo. Ukikanyaga inaanza kazi ya kushona. Sasa nijaribu labda kukanyaga uone inavyofanya kazi. Nimekanyaga hivi, nimepandisha, nimeweka kitambaa, nimeachia, alafu mguu huu hapa unakanyaga umeme, alafu inatembea. Hizi ni mashine za kuwa nazo kwenye kazi yako, na inavyoshona unaona, huu ndio ushonaji wake, huu ndio ushonaji wake, huu hapo ndio ushonaji wake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda unavaa nguo za special, zile za t-shirt za special, unakuta t-shirt juu kumepita tu mistari miwili, sawa, imepita mistari miwili, mfano kama hii hapa, alafu chini ukifunua ile nguo unakuta iko hivi. Kwa hiyo hii ndiyo cherehani inayofanya ile kazi, na ile kazi inafanyika iza kwa nyuzi tatu au nyuzi tano, inategemeana wewe utaiweka kwa namna ipi. Ikiwa nyuzi tano unaweka nyuzi tano, ikiwa ni nyuzi tatu unaweka nyuzi tatu. Ni mashine nzuri ya kisasa, na nimekuambia kwamba unaweza ukafanya kazi ukiwa nayo nyumbani kwako au hata kiwandani kwako. Inafanya kazi nzuri sana, na muonekano wake wa haraka haraka sio mgumu sana, lakini pia kuna namna hapa ya kuseti, sawa. Kuna namna ya kuseti ili kwamba ifanye hii kazi, na namna ya kuseti, wacha nikuonyeshe muonekano wa hapa mbele uone jinsi ambavyo unaweza ukaiseti. Okay, huu ndio muonekano wake kwa mbele, unakuwa huko hivi. Nadhani unaona jinsi ulivyo kwamba okay, nimezoom kidogo uone kwamba hivi vitufe vilivyokaa hapa ni kwa niaba ya kuweka nyuzi. Kwa hiyo inatumia nyuzi tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. Sawa? Lakini unaweza ukaibadilisha hiyo kwamba ukihitaji labda utumie nyuzi tatu, sawa. Ukitaka labda utumie nyuzi nne, sawa. Ukitaka utumie nyuzi mbili, sawa. Lakini yenyewe imekuja kwa niaba ya nyuzi tano. Na unavyoona nyuzi zinapita hivi zinaingia hapa. Hapa ndo kuna setting ya kupitisha nyuzi, zinakuja zinapanda zinaingia hivi, alafu zinashuka zinakuja kwenye sindano. Sawa? Zinakuja kwenye sindano, na hapo kwenye sindano ni sindano ambazo sindano mbili hizi hapa zinakaa sindano mbili hapa. Kwa hiyo hapo zikishafika hapa nyuzi zote zikishafika hapo kisha inaanza kushona. Lakini pia ukumbuke chini kuna nini? Chini kuna nyuzi. Chini kuna nyuzi zingine. Kwa hiyo ni mashine kama mashine nyingine kwamba ina nyuzi za juu na nyuzi za chini, ambapo sasa nyuzi za juu ni nyuzi tatu na nyuzi za chini ni nyuzi mbili. Kwa hiyo ndio maana nikasema inatumia nyuzi tano. Lakini hivyo hivyo unaweza ukafanya kwamba nyuzi ya chini moja, nyuzi ya juu moja, au nyuzi ya chini moja, nyuzi ya juu mbili. Unaweza ukafanya hivyo. Na ushonaji wa nguo wa mashine hii ni hivi. Sawa? Nadhani kila mtu anajua hii. Kama ukivaa t-shirt special ina hichi kitu. Funua hapo, kama umevaa t-shirt special au nguo yote special inakuwa inashonwa hivi.
Kwa hiyo nje inaonekana madoti madoti hivi, alafu ndani inaonekana iko hivi. Kwa hiyo ni ushonaji, huku ndo ndani, huku ndo ndani, lakini unaweza ukafanya pawe nje, ila huku ni ndani, ila nje kunakuwa hivi, yani kuna madoti madoti tu kama hivi. So ni mashine nzuri sana. Zinapatikana Tanzania, zinapatikana pia kuagiza nje zinapatikana, na hii ni aina yetu ambayo ni Gitrobel. Nadhani tumeongelea sana hichi kiwanda ama hii brand ya Gitrobel tumeongelea sana kuanzia nini zake zile overlock zake vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kampuni nzuri na ina mashine nzuri sana na zinafanya kazi vizuri. Kwa ufanyaji kazi wa mashine nimeshakwambia kwamba inatumia umeme wa kawaida kwanza wa majumbani, na aili sana umeme. Kama ni unit kuanzia labda asubuhi tu jioni, kila saa inakuta labda unit moja, unit mbili, kitu kama hicho. Lakini inategemeana, kuna wengine wanafanya masaa 24, labda huo kwenye masaa 24 ndio inaweza kawa inakula nini sana. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimesahau kukuambia, hii hapa ni direct driver. Nikiongea direct driver ni kwamba ni kitu ambacho yani yote kwa yani ipo kwa pamoja yote, yani mashine yote ipo kwa pamoja yote. Kwa hiyo sasa hii mashine ipo kwa pamoja ni kwamba unakuta mota imefungwa hapo hapo, unakuta sijui nini, kila kitu kiko kwa pamoja. Ni tofauti ile kwamba mota ni ipo peke yake, sijui nini iko peke yake, hapana. Kwa hiyo hii hata ukiwa kwamba hauna meza unaweza ukashonea mashine hii, hata kama hauna meza unaweza ukashona. Lakini ile ambayo ina mota lazima mota ifungwe chini ya meza kisha mashine ianze kufanya kazi. Ila hii kidogo ina utofauti sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hata usipokuwa na meza unaweza ukashona. Cha msingi ni kwamba pawepo na umeme tu. Sawa eh? Ni mashine nzuri sana ya inaitwa double needle, yani double sindano. Kwa hiyo juu kuna sindano mbili, chini pia kuna sindano mbili, ambapo hizo mbili kila moja zinafungwa nyuzi, lakini hizi mbili pia moja inaingia nyuzi moja na zingine pia na nyingine pia unaweza ukaingiza nyuzi mbili zote kwa pamoja zikashuka kwenda kwenye sindano ya hapa chini. Kwa mengine mengi zaidi, kama unahitaji labda kuagiza cherehani hizi, maana sisi hizi tuliagiza. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji labda uagiziwe cherehani kama hizi, basi mawasiliano yanapita hapo, unaweza kuwasiliana nasi ukaagiziwa ya kwako pia na ikakufikia vizuri tu na bei nzuri sana na rahisi, tofauti ambavyo ungeenda labda kununua wapi, mfano Kariakoo au Ilala au sehemu nyingine. Sawa, utaiagiziwa kwa bei nafuu na itakufikia vizuri bila shida yoyote. Piga tu simu zinapita hapo, unaweza ukapiga, wasiliana nasi moja kwa moja na utapata ya kwako. Karibu.